Katika viwanja vya uwanja wa ndege vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo siku ya leo safari ya ndege yetu mpya iliyowasili hapa nchini Tanzania Airbus 220-300 ndio inaanza rasmi safari za ndani ya nchi, na hapa tuko tunaelekea jijini Mwanza katika safari ya kwanza kabisa ya ndege hii.
Leo tuko hapa, tuko ndani ya ndege na tuko angani. Tuko katika ndege ambayo ni mpya, hii aina ya Airbus 220, na tunapenda kuwaambia Watanzania kwamba hii ndege ndio imeanza safari. Imeanza safari za hapa ndani na itakuwa inakwenda Mwanza, itakuwa inakwenda Kilimanjaro, itakuwa inakwenda Mbeya, inakwenda Zanzibar na miji mingine ambayo tutaweza kuanza safari nyingine nje ya nchi. Na tunapenda kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kufikiria na kuweza kutuletea ndege kama hizo wa Tanzania. Hizi ndege ni kwa ajili ya Watanzania, na tunachokiomba ni Watanzania kuweza kumuunga mkono Rais, lakini na kuliunga mkono pia shirika, ili hizi ndege ziendelee kufanya kazi vizuri, na zimekuja kwa ajili ya kuchangia uchumi wa nchi na kuweza kuharakisha ule uchumi wa nchi, kuwezesha uwekezaji, utalii katika nchi, ili watu waweze kusafiri kwa urahisi zaidi.
Tayari tumeingia katika ndege yetu ya Airbus 200-300 ambapo tunaianza rasmi safari ya kuelekea katika jiji la Mwanza, na nitazungumza na Watanzania ambao wamepata bahati ya kuingia katika ndege hii kwa mara ya kwanza, kuelezea nini ambacho wameki-experience baada ya kuingia katika ndege hii.
Kwanza ndege ni kubwa, very spacious, lakini pia kwa kweli nimevutiwa sana na huduma. They are good kwa kweli. Kwa hiyo huduma zao nimezipenda sana, wametukaribisha vizuri sana.
Najisikia vizuri kwa kweli kuwa wa kwanza katika kusafiri na ndege hii mpya Airbus. Tuna kila sababu wa Tanzania kujivunia kodi zetu, na pengine hii sasa itufundishe kuendelea kulipa kodi. Maana kodi bwana simekuwepo bwana tangu enzi na enzi. Kwa hiyo haya ni matunda ya kodi, lakini sio kodi tu, kodi ilikuwa inatozwa toka zamani na usimamizi mzuri wa kodi. Manake katika kukuza uchumi na utalii wa ndani tunahitaji pia usafiri wa haraka namna hii. Unatoka Dar es Salaam saa 12, saa 1 huko Mwanza. Unafanya shughuli zako, jioni unarudi tena Dar es Salaam. Muda mrefu tumekuwa hatuna ndege, shirika letu lilikuwa na suasua. Pia nauli zake ni affordable. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri, lakini pia naipongeza serikali yetu.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya katika kuboresha taifa letu. Pia nawashauri Watanzania wenzangu tusijivunge kujivunia vya kwetu.
Nimejisikia vizuri, ni ndege nzuri mpya na ni spacious, headroom nzuri na sehemu ya miguu nzuri. Kwa hiyo ni ndege nzuri na nategemea uongozi wa ya Tanzania utajipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma ni nzuri kama ndege ilivyo nzuri yenyewe.
Kwanza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu sisi watu wa kanda ya Ziwa na naamini kwenye kanda zingine ni wahanga wakubwa sana wa usafiri wa ndege, na hasa kwenye wakati ule ambao kama nchi hatukuwa na ndege, tumekuwa na mashirika binafsi ambayo pia yaliabuse.
Tunapenda kuwashukuru kwa kuchagua kusafiri na kampuni ya ndege Tanzania. Asanteni sana na tunatakieni nyote asubuhi njema.
Baada ya safari ya takriban lisaa moja kutoka Dar es Salaam, hatimaye tumefika katika jiji la Mwanza ambapo tumepokelewa na baadhi ya viongozi kutoka serikalini, lakini pia viongozi wa dini pamoja na viongozi wa ulinzi na usalama hapa jijini Mwanza.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo hii Airbus 220 na sisi tumeiona.
Angalau hata tumeingia ndani, tumeigusa, tumekaa. Hili ni kubwa kwa niaba ya Watanzania wengine. Lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa hivi tunaweza kujitia wote wajuaji kwamba tuliwahi kuota hili, lakini aliyekuwa na maono aliyetuongoza ni Mheshimiwa Rais wetu. Na mambo haya ni makubwa, si mambo madogo. Si tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, kwa sababu haya sisi kama Mwanza, niseme tu kwa kifupi, sasa hivi tokea ujio wa Dreamliner na sasa imekuja Airbus, zimeanza biashara kubwa ambazo tunategemea zitakuwa zaidi. Watu wanafahamu mabondo yale mabaki ya samaki ambayo yanapelekwa Asia ya mbali huko. Sasa hivi tunasafirisha takriban tani 7 kila wiki kwa kuanzia. Tumeanza kupeleka nyama Dubai. Na mimi naomba ieleweke, si kwamba ATC inaenda Dubai moja kwa moja, lakini ATC sasa wameingia kwenye makubaliano na Emirates. Kwa nyama zile zinapotoka hapa au yale mabondo yakifikishwa mchana Dar es Salaam, yanaingizwa kwenye ndege ya Emirates ya kupeleka Dubai. Tunategemea huko mbele ndege zetu zitakapoanza safari za kimataifa, mizigo hii itaenda moja kwa moja. Lakini hapa Mwanza sasa hivi usafiri umekuwa rahisi sana, na mkijua kwamba Mwanza ndio hub, ndio kama kitovu cha eneo la maziwa makuu, sio tu kwa maana ya kanda ya ziwa Tanzania, lakini hata nchi za maziwa makuu. Tuna wasafiri wengi sana ambao wanatoka Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo ya Mashariki ambao wanatumia usafiri kutokea Mwanza. Kwa hiyo ATC ujio wake una chachu kubwa sana ya kiuchumi. Tunapozungumzia usafirishaji wa minofu ya samaki au mabaki ya samaki au nyama hizi, kuna watu wanauliza, hivi Mtanzania wa kawaida anaguswaje? Huyu mfugaji wa mbuzi ndio anapoguswa hapo na Dreamliner, kwa sababu nyama yake hii mbuzi akiweza sasa kupelekwa kwenye masoko ya kimataifa, manake ataweza sasa mbuzi wake kupata bei ya juu zaidi, na ndio tunachotaka, ndio kuwezeshwa kiuchumi. Mvuvi huyu sasa, minofu ikiweza kupelekwa kwenye soko kwa haraka, manake atakuwa amehakikishiwa soko la uhakika, na hata bei baada ya muda mfupi zitapanda. Lakini hata sisi kwa maana ya nchi tutazidi kuingiza fedha ya kigeni nyingi ambayo inahitajika kiuchumi, lakini mzunguko ndani ya uchumi wetu utakuwa mkubwa zaidi, kwa maana sasa kuanzia mvuvi wa kawaida anayeuza mitego, kama biashara ya uvuvi itakuwa kubwa, lakini wanaouza barafu, wanaofanya processing kwenye viwanda, ajira za watu wetu kwenye viwanda, kodi za halmashauri zetu, kodi za serikali kuu, wanaofanya kazi kwenye ndege, wanaofanya kazi za malori, madereva, wapakiaji, kusafirisha hii mizigo. Kwa utaona mnyororo wa thamani ni mkubwa sana.
Sote sasa tunatambua wazi kwamba Tanzania inakwenda kufunguka kwa masuala ya kiutalii, masuala ya kimawasiliano na hayo ambayo ameongea mkuu wa mkoa. Lakini kubwa zaidi mimi ninachozungumzia pia ni swala la utalii katika mbuga zetu za wanyama. Mwanza ni karibu sana kutoka hapa kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro, kwa maana ya kwamba tutafungua fursa sasa watu kupita Mwanza kwenda katika sekta za utalii, kwa maana ya Serengeti na maeneo mengine. Unapozungumzia swala la Airbus kuja hapa ni kama bado tunaionea, kwa sababu inatakiwa kwenda masafa marefu. Hapa leo tumeletewa kuweza kuona tu kwamba ni nini kimekuja, lakini nina imani na hawa hivyo waliotuambia ndege nyingine inakuja Ijumaa, basi tunafungua pia uwanda kwenda nje ya taifa letu, nje ya Afrika, ambapo sasa tutaiuza Tanzania vizuri zaidi. Huwezi kuuza nchi yako kama unategemea usafiri wa mashirika mengine. Huwezi kuuza nchi yako wakati unapotaka kupokea watalii na watu wengine, lazima uanze kubembeleza airline nyingine. Tutakuwa na mawasiliano na airline zingine, lakini tutakuwa na uhakika kwamba sasa tukiamua kuitembeza Tanzania, tunao uhakika wa kuwaleta watalii na kuwapeleka kule wanakotaka kwenda.
Imeandikwa katika uwanja wa ndege wa hapa jijini Mwanza, ambapo ndege hii ya Airbus imeweza kutua, na sio kutua tu, ndege hii ina uwezo wa kufanya safari mara mbili kwa siku katika jiji hili la Mwanza. Na kama unavyoona tayari imeshatua, imeshusha wale abiria ambao tulikuwa tumetoka Dar es Salaam, na sasa hivi wanapanda abiria wengine kwa ajili ya kuelekea tena Dar es Salaam. Wanatoka hapa Mwanza kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Ni sehemu mojawapo ya mabadiliko na ni sehemu mojawapo ya mipango na mikakati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuboresha zaidi katika sekta ya anga.